Asubuhi ukishafungulia piga picha, jioni ikifika piga picha, tuweze kupata evidence ya kuonesha kuwa watu wananyanyaswa. Wanabunge power, wanabunge ria, ria. Wanabunge hii. Tumekuja leo siku nzuri ambao Mungu ameweza kutubariki na tunashukuru kwa sababu ya wanaruninga wa bunge la wananchi hapa B Bondeni. Sasa tuliweza kuwasilisha malalamishi yetu pale NAWASSCO main office tukiwa na Madam Masi, na kitu ambayo tukuweza kufanyiwa na tunahitaji kufanyiwa mwanzo, tunataka written document ya kwamba wali receive maoni yetu na wataweza kushughulikia maoni yetu. Jambo lingine la pili, ningependa kushukuru wakaaji wa bunge na wakaaji wa Nakuru, Nakuru County na wa Nakuru East County na wanabiashara. Kwa kweli wameweza kuongea mambo yao ambayo yanayowagandamiza kama wananchi, ikiwemo kuharasiwa na maaskari. Kweli ama si kweli? Kweli. Wananchi wanaharasiwa kila wakati, wakishikwa wanaekelewa bangi na hawana bangi. Sasa ninawaomba wanabunge mkaweza kujitokeza kesho, kutakuwa na city board ambao watakuwa wakichukua maoni ya wananchi kuhusiana Nakuru City pale Old Town Hall, Nakuru Town. Asanteni, mtokee kwa wingi na maswala ya maji NAWASSCO tuliweza kupata many information ikiwemo zingine, wengine wanachajiwa standing charges na hawajatumia maji, wanataksiwa kitu ambao hawajatumia na maji haifiki. Tuliweza kufikisha ripoti yetu huko, lakini hatujapatiwa written document, na tunahitaji tuandikiwe written document ambapo itaweza kutuwezesha kujua wanafikisha mambo yetu wapi na inaelekea wapi. So sisi kama wananchi tunaomba tumewapatia siku 7 na siku 7 inaisha tarehe 4. Wanabunge mko tayari twende maandamano? Ria. Muko tayari? Ndio. Wanabunge ria. Ria. Wanabunge power. Power. Wanabunge ya. Yeah. Tumekuja na uzito na sisi ndio wananchi, na the power belongs to the people. Tukiwa na shida tunafaa tujitokeze. Ukiwa unaumizwa na any parastatal, hata serikali yenyewe, tujitokeze, kwa sababu sisi ndio serikali na sisi ndio wale ambao tunatoa ushuru.
Kwa majina naitwa Masi kutoka Kivumbini, na kwa leo nimeona nitembelee marafiki zangu, mandugu zangu kutoka Bondeni. Walituita kwa bunge la wananchi na nikaona nijiwasilishe pia sauti yetu isikike kutoka Kivumbini. Na before tuendelee bunge la wananchi, ningependa to observe a moment of silence kwa niaba ya departed soul ya Brayo. Sawa. So kitu ya kwanza leo tungependa kuongelea kitu inatuhusu sana sana ni maji. Maji tunaambiwa kila siku maji ni uhai, lakini ile bili yenye NAWASSCO imeamua kuja nayo ni kama imeamua stima ndio uhai, maji si uhai, na hiyo haiwezi ishi, kwa hatuwezi ishi hivyo. Lazima tupate maji, stima tunaweza ishi bila. Na kwa vile wananchi wanaona bill zinazidi kupanda na wananyamaza, mimi nilichukua opportunity nikaandikia MD barua na nikampea siku 7. Siku 7 ilikuwa inaanza kuanzia leo. Yenye ikifika tarehe 4 kama MD hajajibu barua yangu, tutawaambia wananchi mtokee. Na hii maji inahusu kila mtu. Ikiwa unatumia borehole, whether unatumia ya mvua, sasa hakuna mvua ati mtu atasema natumia mvua. Hiyo maji inatuhusu sisi wote. Wanabiashara msijione ati nyinyi ndio mko mbali, sisi watu wa chini tunalia. Kila mtu analia kuhusu hii maji. Sasa ile tutasema tokeeni, tokeeni kila mtu. Kila mtu atokee. Hii maneno ya maji si rahisi hivyo mnaona. Maji ni uhai. Na wakiamua kupandisha bei ya maji ni kumaanisha aje? Wanapandisha baka uhai.
Hatutakuwa na uhai tena, lazima watupee maji. Na sio hiyo hiyo mita zao zenye wanasema wanatuletea mpya. Nani aliapprove mita ziletwe? Walikuja wakauliza wananchi wa gani? Mimi mita yangu ilipimwa nikaambiwa iko sawa. Kidogo kidogo nakuja nabadilishiwa mita ati kwa sababu wako na change. Kumaanisha nini? Kuna pesa zenye NAWASSCO walichukua na nimeiandika vizuri sana kwa hiyo barua. Walikopa loan. Na hii loan ni kama wanataka we mwananchi wa kawaida ndio ulipe. Waliambia wachimbe boreholes. Pengine kama hapo bondeni mlichimbiwa boreholes na hatujui. Mi Kivumbini hakuna. Bondeni mlichimbiwa boreholes?
Ai, sijaona kitu kama hiyo.
Kama mkuchimbiwa
Ai, noma hiyo.
Na manifesto ya gavana ilikuwa maji. Nakumbuka kwa manifesto ya gavana ya kwanza ulisema maji. Na maji ndio hii sasa inataka kuleta shida. Mnataka tuishi kwa kiangazi? Hatuwezi ishi kwa kiangazi. Maji lazima tutapata. Na isikuwe ni ile ati NAWASSCO mnataka kurudisha watu historia ya kuiba maji. Tulishatoka huko. Musitake tuibe maji. Tulishazoea, tunajua tunajilipia bili yetu ya maji. Na mkikaa ngumu pia sisi itabidi sasa tufanye vile tunajua. Kama ni kuiba, tutaiba maji.
Mara hiyo hiyo.
Na hiyo mtakuwa mmepoteza nyinyi kama kampuni. Ni high time muite wananchi, tusikizane na muelimishe wananchi kuhusu maji. Vile mliamua mita za maji zipande bei, muambie wananchi mliona nini ndio maji ipande bei. Hiyo pesa ya mkopo yenye mlichukua, muambie wananchi ni boreholes ngapi mlichimba Nakuru Town East ama mlichimba boreholes ngapi Nakuru Town West. Juu sio East peke yake wanalia maji. Hii ni kaunti mzima. Na kama NAWASSCO iko tu hapa kwetu na sisi ndio tunalia. Wale wenye wako huko mbali wataliaje Rongai na Kiamunyi? Si mngeomba hii maji hata msaidie watu wa Kiamunyi, lakini mnaomba loan mkuje mfinyilie mwananchi wa kawaida. Sasa kila mtu ako na shida, hata serikali yenyewe inalia iko na shida. Murudi tena mtu wekelele mzigo, hatutakubali. Hatutakubali kabisa kabisa. We have to fight for the basic things. Nyumba, maji na nguo. Hiyo ni kitu ya lazima. Mpende msipende.
Elezea kidogo kwa wale ambao walikuwa, wale ambao wako na complaints. Jambo la kwanza, ukiona mita yako inakimbia abnormally, what you do, amka asubuhi. Kama ni hiyo mita hujawakisha, fungulia. Then jioni ikifika, asubuhi ukishafungulia piga picha. Jioni ikifika piga picha, tuweze kupata evidence ya kuonesha kuwa watu wananyanyaswa. Asanteni.